Sawa sawa, nataka munisikize kwa makini. Hapa katika mto huu, mto wa Nairobi, sasa tuko na sehemu kama hii kilomita 45 kutoka kule Ngong mpaka mahali Nairobi inaishia kule Ruai. Na tumesema kama serikali, hii mto ikiwa kule Ngong ni maji masafi, lakini ikifika hapa Nairobi, na mnaona wenyewe hapa chini, sio maji tena, ni sewage, ni sludge, ni solid waste, ni harufu mbaya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa na mpango maalum ya kuhakikisha ya kwamba tunasafisha hii mto ya Nairobi. Na katika kusafisha hii mto ya Nairobi tuko na mambo manne ya muhimu. Kwanza, nataka vijana kwanza mnisikize vizuri. Vijana mko? Vijana mko? Nataka mnisikize vizuri. Katika hiyo kilomita 45 ya mto wa Nairobi, nyinyi vijana tutawaajiri vijana 20,000 hapa katika hii mto huu. Vijana ngapi? Vijana mnanisikia? Vijana 20,000 tutawapatia kazi katika hii mpango ya kusafisha mto wetu wa Nairobi. Na nataka mnisikize vizuri nyinyi vijana, vile ya kuapply, kwa sababu hii mpango hatutaki maneno ya kujuana. Hii mpango tunataka deserving young people to participate. Tunaelewana? Kwa hivyo wewe kijana, andika vile ya kupanga hii kazi. Uende kwa mtandao inaitwa www.crsp.go.ke. Wacha nirudie. Nirudie. Muandike nyinyi wangwana. Chukua simu uandike wewe. Chukua simu. CRSP, www.crsp.go.ke. Tunaelewana? Nyinyi vijana mko tayari kwa nafasi ya ajira? Wale wanasema wako tayari kwa nafasi ya ajira, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaeleze vile vile, katika hiyo mpango ya kusafisha mto huu tunataka kutengeneza wafanyibiashara. Hii solid waste iko hapa, tunataka tuibadilishe iwe ni chombo ya biashara. Hiyo solid waste tuweze kutumia kutengeneza bricks, kutengeneza yale mambo mengine, na tutawasaidia nyinyi kama vijana muweze kufanya hiyo biashara. Jambo la tatu, tunataka kuhakikisha ya kwamba mto huu wa Nairobi pia tunahakikisha kwamba tunawasaidia kujenga hizi manyumba. Hizi manyumba zenu tutawajengea upya na nyumba zenu mtapata kwa bei ya chini. Muko tayari? Hapa kote tayari wale watu wote waliotolewa hapa tutahakikisha ya kwamba wako na makao mapya ambayo tutawajengea kama serikali ya Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la nne, tutahakikisha ya kwamba tunaweka usafi katika hii mto mpaka iwe ni mahali pazuri, tuweke samaki na tuhakikisha kwamba mto huu iko na maji, watoto wetu waweze kutumia kwa njia ya sawasawa. Kanairo, mko sawa? Na hiyo mpango sio ya Nairobi peke yake. Hiyo mpango ni ya Nairobi. Tunaanza hapa Nairobi tarehe 1 mwezi wa 10. Tutaenda katika miji 4 ya Kenya, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru katika awamu ya pili. Alafu kabla ya Disemba tutafikisha hii mpango katika kila kaunti ya taifa letu la Kenya. Na vijana 200,000 Kenya mzima watapata ajira katika hii mpango ya Climate Works.
Si mniliuliza nipange ajira jameni? Tunapanga ajira kwa mambo ya housing, tunapanga mpango kwa mambo ya climate works, tunapanga mpango ya ajira kwa mambo ya digital jobs, na tunapanga kuhakikisha kwamba vijana wetu wako na nafasi ya ajira ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kuwaeleza hivi. Hii mpango pia itatusaidia kupata nyumba 40,000 mpya ambaye mwananchi atalipa shilingi 3,000 na baadaye hiyo nyumba itakuwa yake. 3,000 peke yake, alafu nyumba inakuwa yako. Tushakubaliana? Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, asanteni sana. Wacha nimuite gavana wetu, Gavana Sakaja awasalimie.